Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Hope you're all doing well. My name is Regan. For my returning viewers and also to my new subscribers, I usually appreciate so much for your great support always. So for now, there is this issue imekuwa ikitrend ati pale opposition there is what? There is disunity in between Rigathi Gachagua and Cleophas Malala. And remember, all these things started when Cleophas Malala came out to comment about the appointment of Mukhisa Kituyi as the spokesperson or as the secretariat of the DCP party. So remember, on that day, there was something which Cleophas Malala came out and said. And it was just a reaction which Cleophas Malala came out and performed. So Cleophas Malala, after the appointment of Mukhisa Kituyi as the secretariat or as the spokesperson of the DCP, Cleophas Malala came out and said like this. So I want to read what Cleophas Malala said. Then we proceed. But before we proceed, ladies and gentlemen, as you always do, if you have not subscribed to YouTube channel, take a second, hit the subscription button. And again, don't forget to like the video. Otherwise, thanks so much for that like and again for that subscription. So I want to read what Cleophas Malala said. Then after that, that's when now people started spreading the rumors ati yo kuna disunity in between the Rigathi Gachagua and Cleophas Malala. So this is what Cleophas Malala came out and said. Cleophas Malala said like this, as I quote, "My position on the choice of the spokesperson is that the united opposition deserves to demonstrate willingness in engaging with fresh, youthful leadership that can propel the country to the next frontier of politics and performance, qualities which Dr. Mukhisa Kituyi is acutely lacking." That's what Cleophas Malala came out and said after the appointment of Mukhisa Kituyi as the spokesperson of the DCP. So after that now, we saw different news coming out, different propagandas coming out, saying this, saying that, saying this. But remember this thing, Kenyans, that there kuna kuanga na utofauti wa mawazo. Mnaweza kuwa pamoja, but mnaweza fika mahali mnaweza tafutiana nini? Mnaweza tofautiana kimawazo. And that's what happened in between Rigathi Gachagua and Cleophas Malala. This was just his opinion. Si ati yo alisema nini na nini. No, this was just his opinion. It is not that I'm supporting Rigathi Gachagua or I'm totally supporting Cleophas Malala. But for now, what we are doing, it is just to talk the reality. And the reality is that this man known as Cleophas Malala, he was just doing what? He was just giving out his opinion. So from that thing what Cleophas Malala said, we saw now different reaction in which tuliambiwa ati sasa huko opposition mambo imechemuka, sijui mara oh this and this. So for today, which is Sunday today, Rigathi Gachagua has come out to clear the air. Rigathi Gachagua yeye anasema, as united opposition we appointed Mukhisa Kituyi as our spokesperson, but anasema aliona kulikuwa na issue with his deputy leader Cleophas Malala. So wali have a conversation and everything, as we are talking now, everything is now aligned at its path. So nani Rigathi Gachagua today amecome out na kusema that kila kitu iko sawa na wameshaongea na Cleophas Malala, na hiyo mambo yenye inakuwa spreaded all over ati kuna disunity inside the opposition, that's not a reality. But the thing is that everything now is nice and everything is moving smoothly. So I want you to listen to Rigathi Gachagua, then we proceed.
Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Si ndio? Candidate mo na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukhisa Kituyi hapo atusaidie, na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupavu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na maGen Z Na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat na wanapanga kazi nzuri sana, na tuko na imani na vijana ma Gen Z na mamillennial, lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumentor hao, iko namna hiyo, is experience internationally, na tukaona ile experience yake akuje kwa hiyo secretariat asimamie hao vijana ndio tuweze kufaulu. Na nimeongea na Cleophas Malala nikamwambia asikuwe na wasiwasi. Yeye anataka tuweke vijana wote tupu kila pahali, hata pale kwa chama yetu ya DCP amejaza ma Gen Z na millennial ndio wanatawala sisi pale, na anafanya vizuri kwa sababu lazima hao ma Gen Z na millennial watusaidie, lakini pia lazima tutafute mtu mmoja wawili wako na experience, wanakaa na hao vijana wetu wanawaguide. Si hapo tukuwe na mtu mmoja iko na experience ya kusaidia vijana. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, all of us are speaking the same language.
So now you can clearly tell that opposition, they usually works hard in order that they can avoid any kind of disunity. Because disunity inside the opposition, it will make something change. Because remember this, as long as there is a disunity in opposition, William Samoei Ruto may take an advantage of that disunity. And that's why Rigathi Gachagua is working so hard in order that kusikuwe na any kind of disunity pale opposition. And that's why even now he has come out to say that everything on the side of united opposition is good, and they have now even decided and agreed that there will be only one person whom they will present coming 2027. So for now, you can clearly tell that the opposition, they will do their best in order to avoid these things known as disunity. Because that disunity ikioccur pale opposition, that's the advantage yenye William Samoei Ruto atatumia. That disunity ndio itakuwa advantage to William Samoei Ruto to do what? To win against them. So for now, Rigathi Gachagua ameshasema hapana, sisi tuko sawa na kila kitu iko sawa. Even Cleophas Malala again, he has come out to say that things are good, and hata yeye mwenyewe wameshakaa chini na Rigathi Gachagua na wameelewana that ilikuwa tu kutofautiana kwa nini? Ilikuwa kutofautiana kwa opinions. But things are good because as I've said to you that ikiwezekana tu ati kukuwe na any kind of disunity pale opposition, hapo ndio William Samoei Ruto atapata advantage ya kufanya nini? Ya kuwakoroga. And that's why they want to maintain that unity in order that William Samoei Ruto may not get any chance of interfering with their opposition unity. So for now, I want you to listen to Cleophas Malala, whereby Cleophas Malala is coming out to say that things are good and they have already sat down with Rigathi Gachagua and they have come to an agreement whereby they have decided that now Mukhisa Kituyi will be the spokesperson of the DCP party. Listen to Cleophas Malala.
Juzi mmeona tulikuwa na shida kidogo wakati the United Opposition ilikuwa inachagua secretariat, yani yule mtu ambaye atakuwa msemaji, na wale viongozi wetu the principals wakachagua Mukhisa Kituyi, yule ambaye alikuwa former MP wa Kimilili, mzee aongoze akuwe msemaji. Mimi kibinafsi nikasema hapana, hii nafasi ya Mukhisa ni lazima wapatie kijana, kwa sababu vijana ndio inafaa waweke moto katika, so tutakuwa na utofauti ya mawazo. Lakini Rigathi Gachagua akaniita, akaniambia, wewe Cleo, wewe pia unatetea vijana sana, kila saa unataka vijana vijana, hata wazee pia wanataka kuwa pale kwa uongozi. Akanielezea kwa nini ni lazima ikuwe Mukhisa Kituyi. Na mimi kwa sababu mimi nasikia Riggy G kabisa, huyo Riggy G ni mtu wa akili nyingi sana, ni mtu anaona mbele. Unajua ni mtu amekuwa ndio, ametoka chini mpaka amekuwa deputy president, na sasa anaenda mpaka kwa urais. Akanielezea, mimi nikaelewa, nikasema kwa sababu Riggy G amesema Mukhisa Kituyi akuwe spokesperson, mimi naunga mkono hiyo maneno ya Mukhisa kukuwa spokesperson so that tusonge mbele kama united opposition. Au Riggy G akisema left, mimi naenda left.
Sababu hii kiongozi nimekaa na yeye ni mtu anafikiria, anaona mbele na ameona akanielezea vizuri. So jamani, mnasema nifuate hii maneno Biblia anasema? Tukue pamoja. Wangapi wanasema tukue pamoja jamani?
So after all those, now can clearly tell that now the opposition, they are doing their best in order to avoid those things known as disunity. Because as I've said, that disunity is the way which William Samoei Ruto can use to do what? To intervene in between. So for now, that's now the update, and I want to listen to your opinion. Drop it at the comment section. Otherwise, thanks so much for great support. Consider subscribing, commenting, liking, and sharing. Let's meet in another video.